Moja kwa moja kutoka dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, likiwa leo ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baina ya mafando ya Ruvu Shooting dhidi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hapa nipo nje ya uwanja wa CCM Kirumba ambapo mtanange huu utapigwa majira ya saa 10 za jioni. Lakini hem tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao mpaka hivi sasa naweza nikasema wamefika hapa uwanja wa CCM Kirumba kuhakikisha kwamba wanaingia mapema kabisa kushuhudia kipute hiki. Bana, mambo vipi?
Shwari, mama semaje?
Bana, nani jina lako?
Naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya. Natoka tawi la Homeboys na ni CEO wa Ngurumo za Simba.
Mgalilaya, leo mafando ya Ruvu Shooting wamewatoa Dar es Salaam, wamewaleta hapa jijini Mwanza. Tutegemee dakika 90 za namna gani?
Kabla ya kuzungumzia mchezo, kwanza nafarijika. Saa hizi ni saa 6 mchana, jua kali, misururu mirefu, watu wanaingia uwanjani. Kuna zana ilikuwa imejengwa, kuna mtu mmoja anapiga kelele ndiye anahamasisha mashabiki wa Simba kujaa viwanjani. Sasa leo ndugu wapenzi wa mpira, tazameni mashabiki wanajaa. Nani amewahamasisha kuja uwanjani? Simba wanajua wajibu wao mashabiki wa kujaa kwenye viwanja kuishangilia timu yao. Ndio maana unawaona wapo hapa, hawahitaji hamasa ya mtu. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anadhani kwamba yeye ndio anaita mashabiki viwanjani ajifunze kwamba mashabiki wa Simba wanapenda timu yao, hawapendi mtu.
Sasa Mgalilaya, tuje kwenye dakika 90 za mchezo wa leo. Unatazamaje mchezo huo? Utakuwaje? Mtatoboa leo?
Mechi ya mpira wa miguu haijawahi kuwa kitu rahisi. Mechi ya mpira wa miguu ni wanaume 11 na wanaume 11 wanaingia kupambana. Lakini kuna tofauti kati ya almasi na kokoto, ingawa yote ni madini. Kuna tofauti ya Simba na Ruvu Shooting, ingawa zote ni timu za mpira wa miguu. Ruvu Shooting msimu uliopita walifluke wakatufunga pale kwa Mkapa. Nakumbuka ile mechi tukapata Boko akapata, tukapata penalty dakika za mwisho, Boko akakosa. Ile ndio inayowafunga leo. Kwa sababu vichwani kwetu bado tuna kumbukumbu, wanapaswa kuadhibiwa. Ukikosa kwa mkubwa,
Sasa wale ni wazee wa mpira gwaride.
nisikilize, ukimkosea mkubwa ukamchafua ukamrushia matope, kinachofuata ni viboko. Masau Bwire na Ruvu Shooting, kinachofuata leo hapa ni adhabu yao, viboko.